Raia wa Rwanda wamepiga kura kuchagua rais na wabunge, zoezi ambalo lilianza jana kwa raia wake wanaoishi katika mataifa ya kigeni. Hii leo vituo vimefunguliwa majira ya saa 1 asubuhi. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi, zaidi ya raia milioni 9 walijiandikisha kushiriki uchaguzi huo, milioni 2 kati yao ikiwa ni mara yao ya kwanza kupiga kura. Aidha, raia zaidi ya 100,000 walijitolea kuwa maafisa wa uchaguzi. Wagombea watatu wamewania katika kinyang'anyiro cha kuwa rais, akiwemo rais wa sasa Paul Kagame anayewania kwa muhula wa 4 kupitia chama tawala RPF. Yumo pia Frank Habineza wa chama cha Democratic Green na Philippe Mpayimana anayewania kama mgombea huru. Kadhalika wako wagombea 589 wanaowania nafasi ya ubunge, vituo zaidi ya 2,600 zikitengwa na waangalizi zaidi ya 1,000 wa ndani na nje wakitarajiwa kufuatilia uchaguzi huo.
It's a very good show of the level of growth and democracy in our country. We were able to campaign the whole country for 3 weeks and there were no serious incidents or no big problems that you could make issues we found were ignorable. So I would say that it's a big step. You found that people of Rwanda have really matured politically. They received us happily. They welcomed us. They gave us gifts on the way. They danced for us. So you would see that the country really has grown, developed democratically. It's so much different from 2017.
Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi kwenye taifa hilo, kura zitaanza kuhesabiwa punde tu baada ya upigaji kura kukamilika na matokeo ya awali ya urais yakitarajiwa kuanza kutangazwa leo usiku na yale ya viti vya ubunge kuanzia Jumanne, matokeo rasmi yakitarajiwa kuwa Julai 27. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.